We should balance.
Kuna si tukiwa high school, I remember our teacher used to tell us like, kama unatumia bangi, itumie peke yako. Don't Usinvolve watu.
Usiinvolve watu wengine.
Wewe enda, hatutakuuliza. But no, ukikuja ati umerecruit msee mwingine umeanza kutumia sana, tuta chip in then.
Ai, na kama mzee mwingine pia alikuja akivuta, ni venye tumekuwa na company, utajuaje? Unaniekeleaje?
Ah, like kuna ile una try ku
Ama pia yeye amekuwa akitaka, ni venye hajakuwa na source. But najua pia si tamu ukivuta peke yako.
Iko zile za kama unavuta bangi, don't make anyone else to know that you do that. Like, wewe ifanye tu peke yako.
Wewe imagine wewe kila time unavutanga tu bangi peke yako.
Sasa sikiza nimalize story. Tulia kwanza nimalize story. So kama una yeah, alikuwa anatuambia hivyo.
Okay,
Sasa tukikuja kugundua like unataka kurecruit ama unataka like ku create ka team kenye mnatumia bangi na tuta question.
We are going to follow you. We are going to catch you and force you to stop.
Follow. So the same thing, kama unafanya hiyo Ya shameless things, Wewe fanya tu peke yako.
Yeah, shameless things. Achana na watu wengine.
Like
Hello, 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 good people. We are happy to see you again. And thank you so much for continued subscriptions. Na niko sure mnaendelea kuona content yetu. Kama kuna kitu yenye wafurahishi, mtuambie hapo chini. Otherwise, endeleeni ku encourage some many people and like subscribe. Ndio tukuletea more content, more information, a lot of things.
Usifurahie peke yako.
Yes, usifurahie peke yako, manzi.
Don't be mean. Usikuwe mean.
Usikuwe mse greedy. Usikuwe ni wewe tu unajiwekea kila kitu.
Yeah, gatekeepers. Ile ukiona kitu kana kusaidia unakulia peke yako.
Share with the people.
But at least kama ni money wise ina making sense.
Ah, kama ni pesa, hata pesa pia usijiwekee manzi. Share with the people.
Kama ni money wise ina making sense bwana. Like
The more you share, the more the blessings come to you.
Okay, yeah, sure.
Ile mkono inapeana ndio mkono inapata. Otherwise, I'm Gideon and this Joe.
And this is GT20 Extended episode 28.
We should always talk about how money should not move votes. Let me explain my thought train. Eh? You find, for instance, I have good leadership characteristics and I do not have money. Then someone else, somebody X has a lot of money na ana leadership characteristics. Take for instance, I was listening to a conversation on Obinna show between, si ilikuwa between Kenyan Prince, but ilikuwa between one of those ni forex traders.
Forex traders.
Yes. Mwenye alikuwa anauliza Obinna, sijui alikuwa anauliza Obinna ama alikuwa anauliza nani, akimuuliza we tuseme ile ni kama ile unasikia ile story ya wahenga walikuwa wanasema, wahenga wanasema sijui cha mkufu mwanafuu ha
Mwanafuu hu na kila hu.
Cha mkufu mwanafuu ha na kila hu.
Hu. Oh, yeah.
But cha mwanafuu mkufu hu na kila ha.
na kila Okay, yeah.
Okay, so you understand. So alikuwa anamuuliza kama mkufu ama the sasa huyu mzee mwenye anajiona mature nini nini, Akona hiyo knowledge ako nayo, why is he not making money?
The mwalimu.
Then Obinna was like, okay, experience comes with age and there's no way you can transact for experience. Yes, you can do your own things to get money. At 20s you can be having millions, but you cannot compare the experience that you have in 20 years with the experience ya mtu mwenye ako na 50 years.
50 years ako nayo.
Yes, do the math between sahi na ukiwa 15 ama ukiwa 18, when ni time gani ulikuwa una feel ukiwa wiser? Ama when you compare now the information that you have right now, the information you had like one year ago, ni wapi unaweza sema kuna more information ama more knowledge about life generally?
Ni now, Ni now, because pia unapatanga msee akiuliza swali fulani akisema sahii upewe either 2 million ama uambiwe urudishwe 5 years old with this kind of knowledge you have right now, so tunaweza compare uone ni gani better.
2 million with the knowledge that I have.
Right now, knowledge, like any skill yenye uko nayo sahii.
For me, I don't know.
Urudi 5 years with all those like experience, skill, knowledge.
For me, I would go for the 2 million.
Why 2 million? Like
Because, okay, I have the information that the knowledge that I have now. So when I'm given that 2 million, I can advance quickly. Now imagine sasa mahali niko nipewe 2 million, nirudishe miaka ingine 5, I start building from zero. Sijarudisha na 2 million, nimerudisha venye niko.
Yeah, but
So which means with two, no, listen to my, no, oh, utaniambia you are on that.
me to me, I think the other way around. Okay.
Listen to my thought train. I have been given 2 million right now, okay? With all the knowledge that I have. Na umerudisha 5 years to go, si ndio? So difference yangu na wewe, yangu sahi na yangu nikiwa 5 years back nikawa 5 years, ndio? Why can't I build, take this 2 million and build quickly, I recover those 5 years na mimi niendelee na maisha yangu venye inafaa kuwa, unless nirudishe another 5 million back, then in those 5 million there's no way unaweza niambia the knowledge that I have without now another capital of another like 2 million, I will accelerate my productivity.
But me, I prefer the other way around.
Okay, now what is your thought train?
Like, so with the kind of knowledge I have, skill yenyewe yote niko nayo na experience kadogo niko nayo, nirudishe 5 years old.
Then before now you go there, are we assuming that now the other factors that held nini constant, some other factors now will change?
Other factors like
Kasongo,
Ah, hizo zinabakia tu.
the economy ya Kasongo venye iko ni nini?
Kitu tu ina nini ni umerudisha to 5 years old with everything that you have right now.
Okay.
So mi na if you like this, nimerudisha 5 years old, so with this kind of knowledge I have, like
So am I okay? Let me for instance, now I'm 30. Am I being made 25 ama ndarudisha ama narudisha 2021?
Unarudi 5 years old. Like unarudi 5 years old, like
Ya mtoto. So which means ndarudisha shule class class 2.
Yeah. Yeah, with that kind of knowledge, with that kind of like utarudi to 5 years old, like sijui kama you understand that way.
So sina, okay. Let me get you correct. I have the understanding of how the world works. Nimerudisha miaka 5 years, ndio?
5 years old, yeah.
Yeah, at that moment I can make the money I'm making now. I can survive the way I'm surviving now. I do not have to go back to school.
You are 5 years, but you are 5 years old.
I'm just 5 years old, but everything else inabaki venye kama knowledge niko nayo kama ya kumake do, ya kumaneuver, ya kumove around, hadi ile knowledge nilikuwa nimeaccumulate hadi nikiwa college niko nayo.
Inabaki constant. Inabaki, yeah.
Ah, but now I think basi I should go back.
Yeah, so then nilikuwa nashangaa ukiniambia tunachukua 2 million.
I should go back 5 years. Mimi nilikuwa dhani sasa unaniambia nipeleke 5 years back, like either 2021 ama nirudi kama niko 30 nirudi 25.
Ah, ah.
Why should I do that?
Yeah, so ilikuwa na contradict nashangaa. With that kind of knowledge urudi 5 years old.
Hii 5 years mseni hii ni yeah, I just pick it as quickly as I can because I feel with the knowledge that I have now, hata sasa naweza jifanya katoto.
Si ndio? Then you'll do vitu hadi zingine.
Yes, okay, I can also be mature at that moment at 5 years.
Si ndio?
Hii wazee ataweza kuwa
Sasa hadi unaweza fanya like vitu tu mtoto wa 5 years hawezi fanya.
Sasa anaweza kuwa ananipenda aje bwana?
Si ndio?
Sijui niko sharp.
Chopi, like
Hata siwezi rudi shule. Unajua niko na knowledge, nishaenda hadi college.
Hadi ukirudi uko zile za like I don't need to read.
So you know what I will do? Nitaenda niko 5 years. Niende niingie class ya mtu wa 5 years. Nichafue za nianze kuambia venye siwezi toshea hapo.
Sitoshei hapa.
Anipeleke hata nini.
Peleke the next class.
Anipeleke hata nini secondary school.
Uchafue.
Form 1 niende niwatandike watu niwaambie, "Ah, hapa sitoshei."
Hapa acha niende. So unaona
Nipeleke ni university then nichague degree yenye ni ngori.
Unaona within like uko 5 years na kwa hiyo knowledge yote. So tuseme in one year ushaingia university, so uko 6 years old.
So, hata naweza hata in 5 years hata naweza rudi college.
Hadi hapo usha break nini? Guinness World Record.
Sasa si mi wananiona nikiwa mtoto. Then wanaona nikienda kaa UN niwaambie mi ni mtoto wa 5 years, but naweza taka kusoma degree hapa nione kama I can test my mind.
Si ndio?
Si anaweza nichukua for free?
Watakuchukua. Then si uko na like ushakuwa certified from the high school.
Then Nifanye computer science.
Ai, watu watakuwa hapo wamekushangaa bana, utakuwa recognized the world.
Una get? Ama hata niende Harvard, ni apply Harvard niseme niko 5 years, but I want to test my mind there.
Obvious watakuchukua.
Now they give me exam.
Watakuchukua vibaya sana.
Ai, msee, ama MIT.
Uchafue. Wakupe exam ya first year.
Ai ai ai.
Uchafue yuko.
Hii inaweza tesa na kwambia nini.
Sasa unaona, it makes sense, ndio?
No, No, I was saying, I think your idea is great, going back 5 years. Now let us go back now to the when nilikuwa nakwambia about politics. Now assume that there is this guy with a lot of knowledge about life and everything, na maybe ako na ile kipawa, ile inaitangwaje, the gift of leadership Yenye amepewa to lead.
Yeah, the gift of leadership.
Okay, then there is this other one mwenye ni kama ako na ile akili kama forex trader.
Okay. But ana experience like
Ana hata tuseme ako na experience, but akili yake ni kama ile ya forex trader, show off, nini nini nini.
Oh, kubrag.
He has nothing. Kazi yake ni kubrag na ile like anataka all the world, everything to come to him.
Kuchase clout.
Then there is this other one mwenye amepewa hata knowledge na God, mwenye anaweza akianza kulead watu, people feel the impact. Then huyu mwenye ako na do anakuja anapewa wasee do hadi wanasahau mwenye anaweza walead.
Mwenye anaweza wasaidia. Okay.
So ndio maana nilikuwa nakwambia sometimes you should not let the amount of money someone has control we are going to think about the kind of leader that we want. Because for instance unaweza pata there is someone like Okiya Omtatah. He does not have the amount of money that can move him even around the country two rounds. But ukiangalia msee kama Ruto anaweza move within the country for 10 times even without feeling any pain.
chopper.
Unaget?
Si msee tembea na chopper bwana.
Moving each and every county, 47 counties, even 10 times. But Omtatah, with his capabilities, his monetary standing and everything, he cannot. So Ruto anakuja anaconvince, anatuambia, "Ah, msiende kuchagua huyo sasa, hata kama ana uwezo hata wa kuzunguka Kenya mzima."
Then Anakuja anatupea do.
Yes, anawapea pesa hadi mnachanganyikiwa, mnasema, "Ah, huyu jamaa ako na do."
This guys, but then do you think like, but then hizo ni vitu mbili hatuwezi compare, like money and power. Then msee mwingine hapa ati unaniambia ako na experience, ako na leadership gift. Ai bwana.
For me, I think money buys power, and in most cases Power enables you to get money.
Money buys power.
So it's like a cycle, like you have money here, money buys power, you get power.
So
When you get power, now the power enables you to get The money.
to get the money.
So it's a Ni kama ka cycle, like you go, Yes, you go around.
Oh. They relate.
So you have the money, you buy power, you get power, you buy money. So ni kama saying I have money, I vie for MP. Nakuwa MP, I convince some few people, tunafanya tender, I get money, I get more money.
Napata pesa, yeah.
So the more I get more money, I start talking, naanza kuongea matope. Sasa hakuna venye mnaweza niambia I have power, I have money.
Unakuwa popular.
So when the money and power now come together, yeah, unakuwa another thing, unakuwa beast. Unakuwa ile kitu anasemanga Hata si uncontrollable, inasemanga sasa no the real you.
Uncontrollable.
Sasa inatuonyesha the real you. Ni ile
Ile sa unafichua yenye ulikuwa umeficha, yenye ulikuwa umeficha.
Ile watu wanasemanga, "Mbona ukuwa hivi?
Mbona
Why are you changing?" Na si wewe una change, ni pesa ndio inakuchange, man.
Hivyo sasa Ndo hadi nashangaanga ilikuwa ni story gani ilikuwa, like unapatanga ilikuwa the period yenye umeweka msichana before umuoe, inaitangwa aje?
Hiyo incubation.
Nilikuwa avoid kusema incubation. Si incubation, inaitangwa what the, lakini okay, imenipotea. But then unajua ukifikiria kitu utaka kuikumbuka ni ngumu sana kuikumbuka.
Wewe tuite incubation.
Tuseme hiyo period.
Yes.
So unapatanga this girl ako na hiyo, anaweza blindfold such a way that huwezi mu suspect that he can do things that she will do later, like okay, itakuja tu baadaye. So mnakaa na huyo msichana.
Ile time mna date.
Yeah. Sa like unamwangalia tu, hujamuoa.
Unadhani sasa unamchunguza, unamunderstand.
Sasa unasema, "Acha ni take time nijue huyu msichana." Ah, this girl kwa kichwa yake anajua, "Oh, this guy tu anataka tu kunijua. Yeah, so acha tu ni play safe, ni fiche white." So Mtakaa, mtakaa, mtakaa.
Anakuchezea.
Now the time mtakuja kumwoa sasa.
Ndio analipuka sasa.
Sasa ana reveal her real side now sasa.
But when you say that, this reminds me of a lot of, okay, I don't like speaking of history, speaking of philosophy, giving a lot of narratives, but let me give this one. There are a lot of lessons, a lot of speakers who say that women grow in a lot of phases. Unaweza pata between teenage na hapo around 23, 24, 25. Ako tu hivyo hivyo, unasema dating. Anakaa naive, she's naive. Like In reality.
Kweli.
So hiyo ni reality ati anajifanya.
Hiyo si, hii inaweza kuwa si kujifanya. Okay, kuna wale anakuwa sharp girls. Then kuna ule like in reality ako naive. Then between 25 na 30 something now comes in. Ama even after now getting the child, anaweza kupata mtoto after 22, something now kicks in, some kind of knowledge comes in. Between 30, 40, she's another person. Between 40 and 50, like no, a woman is different people.
Oh.
It's one person but it's different people through the cycles, una get?
No, I get Ni anakuja in phases.
So unaweza pata in 20s alikuwa, in reality she was naive kabisa kabisa, completely lile, honestly she was naive. At that akakuja na akaanza ku understand life, like okay, now life goes like this.
So then Then ana react na
Yes, ana react without, unajua, men we do not have a lot of knowledge, we do not have a lot of faces. Kama mwanaume venye uliumbwa ukiwa 18, Wewe ndio uko hata 30 hadi 40.
Ni hivyo tu. The 50.
Ile ushenzi ulikuwa nao bado ndio uko na.
Ndio uko nayo.
But no, women is they gain a lot of knowledge as they grow and they learn to adapt the more they grow, the more they go, they adapt on the go.
Then wana So reaction ndo inatuonyesha wakireact ndo tuko zile za man, sikuwa nakujua hivi.
So unajua, like when you compare the difference between now na ile time ya kitambo, kitambo kulikuwa na ile cultural, inaitwa cultural ama inaitwa societal expectations.
Society.
So ukisikia wanawake when they try to say that they are detaching, wanasema sahi we are not, I'm not going to listen to what the society is saying. So kulikuwa na zile societal expectations because they keeping people intact. Like as a man, huwezi acha mwanamke because of doing mistakes. The same with the lady, anasema I'm staying here simply because of my children. So people are tied together because of some few things. But now when the life now came and changed, people are like, I can do whatever I want. Naweza acha huyu msee ile time nataka, nikitaka kuchukua mwingine mbio mbio, and no one is going to tell me anything. Like people are detaching from those ties zilikuwa zinawafunga.
Hizo tu.
So say every time woman now anakuja tu anachanuka, anaona mbona huyu jamaa hii ni kama tumevumiliana sana sasa, I can test other people, I can try other people.
Si ndio?
Yeye anakuwa Si ati amekuja saa akaona mwezani, hapana, ni ile tu now she's seeing things in a different dimension, but wewe unaona tu the same.
Anakuacha. The same. So nasema we bana, so utabaki hapo ukisema sikuwa nakujua hivyo, sikuwa najua unaweza fanya hivyo.
Sasa hata yeye mwenyewe hata hajui kama ako hivyo. Like unaweza pata honestly hata yeye mwenyewe haelewi kabisa kama ako at that stage, like ako, but
Ame
hata yeye mwenyewe haelewi hiyo stage yake yenye ako at that moment. Venye wewe muelewi ndio pia mwenyewe understand hata mimi nilifika huku aje, how did we get here?
Hadi anajishangaa.
Yes. Sasa hata yeye mwenyewe anashinda, hey, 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 hey. Tulifika huku aje?
So that's why wanasemanga ni ngumu sana kuunderstand wanawake.
Ni juu hata yeye mwenyewe Juu hata yeye mwenyewe hajielewi.
Na hatutawahi.
Unajua, okay, I don't know how I'm going to put it. But ni kama unafanya kitu yenye uelewi but it's working.
Nini wako.
So mtu akuja akuuliza, manze, how do you do this? How do you get all your money? Unamwambia this is nini, answer to that question akwa ni God.
Ni God tu, man.
Because ukianza kumwambia process, hata wewe mwenyewe
Ni God, man. Unaona eh?
hakuna venye unaweza mconvince.
Unaona hata it makes sense like
Hakuna venye unaweza mconvince hivyo ndio ina work. Una get?
Naambia tu ni Mungu tu.
Yes, ni kama for example, sharp boy ukimuuliza anafanya kazi aje, kama hakutrust akwambia ni go.
Ni God.
Because hakuna venye anaweza anza kukuambia sijui naenda na kona hawa, then naenda naosha ama msa wash wash. Kazi yangu napewa 1 million, kazi yangu ni nirudishe 900 ikiwa clean.
In Oh, yeah.
Hii 100 ndio yangu. Hawezi kueleza, hata akieleza hivyo huwezi understand.
Well, ni
Utaanza kushindwa jamaa anakupea 1 million, kwani anatoanga wapi?
Then Sasa kwa zile za anakutrust aje?
Sasa itakuwa too much.
Like itakuwa so kwa avoid hizo maswali mingi.
Yes. Yeah, akwambia ni go.
God, man.
Na wewe sasa utaanza question God as a Christian.
God, God bana, kwani Mungu ni relate bana?
As a Christian, are you going to question God?
Naanza kuuliza, hey, kwani Mungu bana uni relocate?
Because God is so powerful, ako na uwezo wa kila kitu. Sasa akwambia ni God, wewe jua ni God.
When God ni God tuna story iishe.
Wewe jua ni God. Na story ishie hapo. Wewe songa, jua hakuna kitu unaweza. That one now brings me back to kuna hii story tulikuwa tunapiga juzi last week ya Sheryl Gabriella.
Yeah. By the way, so You try to nini?
Sharp girl. Sharp girl, that one.
Eh, bana,
Nilikuwa nakwambia like kama yeye ndiye alikuwa ameleak hizo videos. Maybe hata anaweza kuwa alikuwa ameedit na AI, maybe hata si yeye. Anaweza kuwa kamwili kanyuma si kake, kakichwa ndiye aliweka kake. Ndio atre.
Aliona mazee, mbona nimekaa bila hii ni possibility. Usikatae, because in the wake of AI anything can Anything can happen.
Can happen. But now people
So kakichwa anaweza kuwa aliweka kake, but yeye kamwili kanyuma, aka mwili kanyuma si kake, is not her property.
Kwa ni AI.
You understand? So kama hii, I'm going to send to my friend, then my friend, yani inachorwa kabisa hadi inaiva. Una get?
Okay.
You gonna understand.
I'm trying to get it.
Inachorwa from the beginning to the end. So after wasa ameongea, people be talking about me, nitatoa TikTok mbili tatu Zitrend, then nitapewa gig.
Zitrend.
Ama hata inaweza kuwa ni wasee walikuwa wanataka kumpea gig, then atrendishe, then ile time ako hapo juu anapewa gig, anachapa. Unajua mtaiona, of course.
Obvious, yeah.
There's no way you can ignore it. Then mkiona, you are going to interact it by trying to confront her, like, sasa wewe juzi umetoka kutuonyesha sehemu nyeti, how comes now sasa wewe ndio una advertise the big brands like like ABCD, una understand?
Lakini Like business bana, sijui ni business ama ni like sijui kama kuna mtu anaweza tunaambiangwa kila mtu huku duniani ameishi like ni their first time kuishi.
Si wote tunajaribu.
Kulive. So no one, no, hakuna mtu ako na idea ya how to live the life.
Hakuna. Okay, the only difference that there is just difference in experience. Like when you compare between you na msee ako 15, the kinds of experience, exposure and everything is different.
Sana.
But ako 15 anaishi maisha yake at that 15 is ama he or she is living at the first time. Wewe ukiwa mahali huko 50s ama whatever, you're also living for the first time.
Ni the first time, by the way.
Na huwezi enda kwambia msee wa 15 aishe differently, because pia nyi wote, when the technology inakuja inaanza kuwashtua, nyi wote mnashtuka at the same level.
Yeah, by the Yeah.
You can understand. Ile time AI inakuja, ina AI bubble inakuja hadi inalipuka. Nyi wote mnashtuka, kwani AI ni kitu ilikuwa kitu ya maana hivyo na ilianza juu lini? Nyi wote you're on the same shock, nini nini, so you're living on the same time. The only difference is when uko na exposure now, you know you can maneuver, you can avoid, unaweza dodge some shocks, nini nini nini, but nyi wote mnaishi at the same time.
Ni wote ni mafresha.
Yes. Then again, another thing ni in business you have to be shameless.
Hey, bana, saa hiyo hiyo ndo kitu Mungu alitunyima, bwana.
Hiyo ni kitu nafaa kuunderstand. Hata Mungu alitupea kila kitu, ni ile
Ah, ah, huwezi sema Mungu alitupea kila kitu.
The societal expectations, The human mindset iko like, okay, I cannot, kama sasa unaweza sema mi zamani siwezi enda kuanza kudance TikTok.
Hiyo mindset. Obvious.
Maybe kudance ndio itakutoa kwa nini?
Kwa
Kwa umaskini, kwa block, man.
So
Wewe uende tu dance siku mbili, waanza kutukanana. Unaget?
Na by the nimekuja kurealize by the si unapatanga ni the shameless, they don't give shit.
They don't give even a single shilling to whatever you are saying.
Like I think hao Hao ndo wase who benefit from like,
Wako tu fiti. Not even benefiting. Okay, they have their own kind of luggage that they are carrying, like shame and everything.
Kuna shame juu, for example, ukiangalia kama hiyo nini, kama Sheryl, hadi sikuwatch hiyo video yake, by the way. Nimesikia tu story. Then from the story I can relate. So I'm just like, akona, tuseme nasikianga akona mtoto, si ndio? Akona mtoto, akona parents, maybe akona friends.
Yeah, hizo cause friends na close relatives.
So I'm like so nijieke kwa shoes zake.
wale man
Sa utacarry aje hiyo weight yote sasa?
So okay,
Juu obvious watapatana na hiyo vida in one way or the other, watasikia story.
Let me say this in a very simple way, because is in assuming that yeye leak akitaka.
Intentional.
Intentionally, because if it is otherwise, it's a lot of it for her to carry. Na nilikwambia once the whole hullabaloo, the whole chaos settles, that's when she will come back, the whole weight lands on her. Sahii ni kama ukiwa kwa parachute, ile time unateremka uko like, "Hey, nikifika chini kutakuwaje?" Uko excited, adrenaline inakusukuma, uko like, "Hey, I'm happy, I'm happy."
Adrenaline.
But ile time no una land sasa ndio now to run on the runway ndio usimame. Now is when the things now imagine the whole parachute now comes and falls on you, all that weight, the impact event can cause some injuries and such something.
The impact, no.
No, sahii yako hapo kwa hewa, either ni yeye alileak ama si yeye. So venye unauliza, inaweza kama ni yeye alileak, inaweza kuwa alikuwa amesha negotiate na wale ana feel ni important kwake, kwambia, "I'm going to do 1 2 3 for business." Ziko na understand. Ni kama tu sahii mimi nikitaka kufanya kitu ushenzi, lazima I have to go and approach my people.
Ni kweli.
Niwaambie, "I'm going to do 1 2 3, so nyinyi hata nyinyi mjifanye mmeshtuka kama mimi."
Creating inaenda awareness, creating awareness.
Na in case muapproachiwe na kama media ama nini nini, because Tuseme sasa target yangu inaweza kuwa ni media. Lazima wasee wa media wakuje watafute watu wangu waulize maswali.
So mjifanye tu
I just notify them in case mtakuwa hata nyinyi mmeshtuka kama wazee wengine.
Very shocked, Hata si bana, huyu
Like hata amefanya makosa, tunafeel ni kama hata mtoto naenda kumkataa.
Huyu mtoto hadi tunamdisown bana, hatujaifikiria kama kitu kama inaweza toka from our lineage.
We are not comfortable with what she did ama what he did.
Amefanya shame ya the whole generations.
You worked the whole thing out, then let them go. Now we get what I wanted to get. You understand?
Lakini In a real sense, by then ni si kitu rahisi.
Ni kitu ni doable. Si rahisi, but ni doable.
Ana si
Because now imagine ase kama Mia Khalifa, the biggest nini, the biggest actor.
Yeah, Mia Khalifa.
Yes, who does not know her?
I just hear of
Yes, she's known by so many people. Ama the Johnny, the Bald Johnny. No, when they are doing that thing, unasema wase ana friends na close people.
Okay, by the
But they are like, okay, shame is
Ni barrier.
just a construct.
It's just a barrier.
Not a barrier, just a construct. Shame ni kitu yenye watu waliweka tu ndio aanze control watu. So I can do whatever I want.
Na by sasa I think
As long as I have ma
I think kukua ndo kuwa successful, I think you have to break hiyo nini yako.
You have to break kwanza hiyo nini, hiyo barrier ya shame. But at some point shame is also good because they also the way you react, you interact with people, it is some kind of shame. At the same side unataka kufanya kitu heinous. Before we come back now to history ya the election of people being paid now to vote, let us now go a little bit now into the another story I want us to touch on. There's this guy, the ex KDF soldier mwenye amekuwa amehukumiwa life sentence because of taking the lives of his people. You understand? The wife and the two children. Najua huyu jamaa angekuwa na shame, kitu ya kwanza ingekuwa, now after doing this act, how am I going to live with myself first and also the people in the society?
The People around me.
Are people going to accept me for being such a heinous person and such a disgraceful person? So be like, I would like to do this, but I will not do it just for the sake of the people around me and the shame that controls everything and the way people are going to perceive me, how are people going to think about me.
Shame. And the way people
So at some point inaweza kuzuia from reaching some heights, but also it is also very paramount, it's very important. Kila kitu inakuwa na two sides. So it depends on which side are you going to choose, because also now before now, kwanza acha tumalize hiyo. So this man marries this lady, he gets to first child akiwa kwa wedlock, but wanaachana eventually. The lady goes back to her family, but in between the lady being in her family and this man staying alone, they continue interacting, texting, talking, talking, and the lady gets another child. So this man, after the lady getting the next second child, this man is like, okay, this child is not mine. Do you unakumbuka zile speech za nini, toxic masculinity as it is called? Sijui kama ni toxic ama ni just people talking. Ile time naambiwa every time you get a child, you go and do nini, Ufanye DNA, make sure ni wa Like huyu jamaa alikuwa like made up in his mind, like this child is not mine.
A DNA test. Ni wako. This Kid is not mine.
But so he had to be, ilikuwa hadi ifanyiwe hiyo kitu, hadi ilikuwa imeenda kwa koti ya watoto, inaitwa the children's court.
Which alikuwa na right by that time, alikuwa
Ikafuatiliwa, alikuwa na right yake ya kuuliza hivyo. So after imefanyiwa DNA ikajulikana ni yake, ona, why should you not go after your children? Si hata kuwa na little shame.
Hakuwa
These children are mine, okay. So ile inaitangwaje, ile nilikuwa nayo, ile shauku, ile shuku, ile kushuku, Nilikuwa na shuku, the kind of doubt that I had, sasa imeisha.
Doubt.
So the children are
Are yours.
So let me take care of the blood of mine as I could, ama as I was taken care of. It doesn't matter who they took care of you. So acha niwachunge. But no, for him it's like, okay, hii 25,000 naitisha hii monthly upkeep, that's too much money for me.
But alikuwa capable of ni kuitoa, si ndio? Ni ex kid.
Is a KDF already, alikuwa kwa kazi, sasa ni ex because amefutwa. But at the moment alikuwa kwa kazi. So kutoa 25, hata ukisema tu ikata wenye anakatanga tax. Una make tu nini plans, nyi kateni mapema, yenye inanifikia hiyo ndio yangu, ndio najua yenye nitaimanage. Hata kama I have another family, now I tell my family this is the amount that I have. Let us assume as a KDF you are being paid 70,000 net after ameshakata ma taxes na every. Now you tell the people in the bank ama the wife, Let us make a plan ama an arrangement whereby this 25,000 is coming to you directly. Mi nibaki na hii 45,000.
45, yeah.
So you go to your next family, kama uko na another family ama if you are staying alone, manage this 45,000.
Niambia my payslip is now 45.
45,000, and believe that in case kama utaongeza ranks na cheo, at least inaweza improve. Na understand? So that's how I think, that's how I would take it. Instead of, you should have a little shame for you to control yourself doing some things.
So naona yeye Alikill shame.
Is he killed shame and then he took away shame and he took away even the things that mattered to him so much. So you can understand. Ni kama for instance sahi wewe you have your siblings and the people you think they matter. Sahii unajua hakuna mtu anaweza kuuliza ukitoka hapa anaweza kutembea bila nguo na ukipiga content. Sasa content yako ni kutokeanga tu, unaenda tu kama Kamakis ama archives.
Bila nguo.
Unatoa tu nguo briefly, ile inaitwa viewers.
Ai bwana.
Unawatolea kiasi wanaona, then unarudisha.
Wanaona.
Unajua watu wengi watakuwa hapo like, hey, wana click haraka inazuma, so wanaanza kuzoom.
Wanaanza kuzoom. They want to see into detail.
Na that's a very good content Yenye inaweza kupea do. Ama inaweza kupea fame.
Wewe peana tu ideas.
I don't know about money, but it will give you expo.
I can see. Exposure bana, exposure manade. Like
Ni kama a lady ukiwa tu desperate uamue kazi yangu yako ni you walk braless, then unafika mahali kuna wasee, you flash them, narudisha.
Sasa wataona.
People will be like, will be interesting now, why can I meet this lady? So most of the people will follow you, most of people will know you because of that.
Ni kweli.
That's fame.
But hiyo ni the weirdest way of getting nini, getting likes and getting popularity,
No, I'm bringing you now to how shame works.
Okay.
Shame is sometimes inaweza kukataza gigs mingi, but in most cases it prevents you from going into so many other evil things ama to so many other extreme things that you could have gone without with the shame ikicontrol naget.
Lakini Aja, Kuna si tukiwa high school, I remember our teacher used to tell us like, kama unatumia bangi, itumie peke yako.
So we should balance.
Don't Usiinvolve watu.
Usiinvolve watu wengine.
Wewe enda, hatutakuuliza. But no, ukikuja ati umerecruit msee mwingine umeanza kutumia, saa now tuta chip in then.
Ai, na kama mzee mwingine pia alikuja akivuta, ni venye tumekuwa na company, utajuaje? Unaniekelea aje?
Like kuna ile una like una try ku
Ama pia yeye amekuwa akitaka, ni venye hajakuwa na source. But najua pia si tamu ukivuta peke yako.
Iko zile za kama unavuta bangi, don't make anyone else to know that you do that. Like wewe ifanye tu peke yako.
Wewe imagine wewe kila time unavutanga tu bangi peke yako.
Sasa sikiza nimalize story. Tulia kwanza nimalize story. So kama una yeah, alikuwa anatuambia hivyo.
Okay, continue.
Sasa tukikuja kugundua like unataka kurecruit ama unataka like ku create ka team kenye mnatumia bangi na tuta question.
We are going to follow you. We are going to catch you and force you to stop.
Follow. So the same thing, kama unafanya hiyo Ya shameless things, Wewe fanya tu peke yako.
Yeah, shameless things. Achana na watu wengine.
Like kama unafanya hiyo Ya shameless things, Wewe fanya tu peke yako.
Yeah, shameless things. Achana na watu wengine.
Like usi expose that. Hiyo ndo kitu nilikuwa najaribu.
That's a very
Juu sasa na imagine kama tuseme sio video ya Sheryl ilienda viral. How many ladies waliona? Ni wengi. Sasa niambie ni wasichana wangapi walipata courage kwa zile za hey, nimekuwa nimelalia talent bana for the rest of my life.
Wasichana alikuwa amebambika.
Siacha hadi mimi nitoke block.
Hiyo wasichana wamefurahia aje bwana. Hadi wengine wanasema ni kasafi.
Imagine. Sasa niambie.
Ah, ni kaneat.
Niambie ni wangapi like hiyo video ili influence.
Alikuwa happy.
So many. Ndio?
So yes, no, I don't know even, hata sijui mahali nilikuwa nataka kuingililia. But no, acha kwanza tupige story yako ya bangi na usirecruit watu wengine. I was in a meeting yesterday. Then the women, when they were talking about how alcohol is taking out ama inaendelea kuharibu the men in the society. Alikuwa anasema ukienda, alikuwa anaita kamung'etho.
Kamung'etho.
The Kikuyus in the room can tell me what kamung'etho means.
Kamung'etho, what is
But the way she explained it, it was like kamung'etho is whereby men go and meet in a place where they are not productive at all. Siko najua samogoka.
Jaba base.
Yes, mnaenda mnakaa kazi yenu kupika tu mastori zenye haziwasaidii.
Sure.
So men go meet there. There are people who buy you alcohol. Ah, hata ikosa.
For free.
But tu jamaa before kubuy alcohol hata kuuliza kama na njaa.
The only haja ako nayo yake ni kubuyia yako mkunywe mkipiga Ya kuzi kama uko either uko na njaa ama uko na njaa.
Ni ile mpige story. Oh. Shauri yako.
Kazi yake si kukubuyia chakula. Wewe kuja ama ukuje ukiwa na njaa, mradi uko capable of drinking.
Umeshiba.
Alcohol is there for free. So ni tamu mkiwa wengi. Sasa bangi ukiniambia nini nikunywe peke yangu nitamweka ni wa Ni waje?
Lakini Wewe si unasema huwezi ishi bila kutumia bangi.
Na sasa siwezi kuniambia ni
Does it mean kama huwezi kaa bila, nikikwambia wewe utumia peke yako saa ati itakuwa effective?
Itabo.
Right? Okay, itakuwa, but itakuwa effective, right?
Ukiniambia nitumie peke yangu itabo. So let me have this with you guys. Wenye tukivuruta kwa na store.
Then hiyo hiyo sasa staki.
Na sasa wenye jana ilikuwa kali. Wenye ilikuwa imeshika.
Hiyo sasa ndo staki. Juu utafanya shule mzima sasa ianze kutumia bangi.
So that's what I'm saying. I'm saying some things are not sit when done by individuals alone. They need a group. Wanataka mbogi. Wazee wapatane. Mfanye mkipiganga stop.
Ama unasikianga ile kitu umekatazwa sana ndo inakuwa tamu kabisa sasa.
Ah, kwanza, Kuna mse, I think you're going to bleep this one when you're editing. Na kuna dem mwingine niliona kwa TikTok akisema anakuanga horny for things that anaambiwa asifanye na hakuwa amefanya. Ni kama, for instance, you accuse someone of stealing your money na hakuwa ameiba.
Yeah. Oh, Kwa zile za mbona unaniwekelea kitu sijafanya, so let me do it.
Sasa anaingiwa na hiyo shauku. Kwa like, Yeah, sasa let me prove you wrong.
Let me prove you. Sasa wacha uongee sasa kitu ya ukweli.
Uongee kitu ukweli, like una feel you're the strongest urge.
Yeah, nasikianga ati unapata mko na rafiki yako mdemu na kwa sawa marafiki, so nasikia wasa wakisema, "Hey, na wase wameona kaa bana nikawa na date." So you're like, bana, watu wanasema tunakaa kaa tuna date, si sisi tujaribu hii kitu bwana.
Acha tu date tuone venye itaenda. So like you want to prove people wrong. But most of the time it does not work very well. Now, let us now go back now to nini, Ol Kalou. So the Ol Kalou people wamekuja wakatuonyesha how sharp people should live. Whereby the government comes with all the machinery, with all the money and everything, wanawachia pesa. But nyinyi, ile time gava inakuja, uko na kofia
Wanawapea for free. Kofia mbili.
Uko na ya UDA juu na DCP chini.
Oh.
Ile time UDA iko, unaekelea ya UDA juu.
Eh bana, that's Sharp.
Hautoi? Unaekelea juu, unajua zinaingiana vizuri.
Unageuza.
Yes. So unakula pesa ya UDA, kama UDA alikuwa anapeana 5000 na DCP hawana pesa vizuri, wanakuja na 500.
Hiyo ushaeka mfuko. 500.
Unageuza DCP juu ni kugeuza tu, kwani what are you losing?
Kwani utaondokea 500 mimi?
Na unasikiza unapewa hiyo siku zimerudi nyumbani na 5500.
5500.
Sharp boy, that one.
Sharp.
But you know where your kura is going to go.
But that's bad.
How bad is it?
Mimi tuseme that's bad. Me, okay, ni bad.
Aje?
This way. Tuseme hiyo nikikuja nikupea do, hata kama nakubribe, I'm like, I want you to, nakupea hii pesa, then you have to kurudisha mkono. Kurudisha mkono by Yeah.
You giving me vote.
So ukikuja unigeuke, I'm like, no, this guy betrayed me, so
OJ deal na Sharp Boys. Sharp Boy anakuja una invest hiyo, ati unasema ati uko na huruma, ati umempea 5 million, ati atasikia nini? Ile inaitwa guilt trip.
Atasikia guilty.
Atasikia guilt. Sasa na 5 million yako na ukicheza na kupigia kesho na kwambia unaweza muongeza kidogo.
Wow.
Ile mradi ivane.
Uko mbaya.
Kwanza ile mradi tulikuwa tunapiga jana, no, uko sure umeosha kabisa 100%. Iko karibu sasa, iko 99% kuivana.
Hadi ajali ya emotions.
Yaani ongezea 100,000 hii mradi hivi. So me, I don't see, ni kama sasa uingie kwa biashara legit. Going into a legitimate business. Una invest your 100,000 ama your 1 million. Hiyo 1 million inazama. Utaenda kukasirikia biashara. Ati biashara kwa nini haijaiva na inaenda na 1 million yangu?
Hiyo ni biashara.
No.
Hapa na deal na watu wako na akili, Wakubwa, wanajua nawapea pesa wanivotie.
hadi watu ni biashara. No. Wait, you take this
I'm dealing with people, watu mature, watu wako na IDs. So I'm like, wewe nakupea do, nimekupea do, nimekupea mattress, nimekuletea stima, nimekuletea boat, nimekuonyesha kufish.
take these people as a business. For me, I don't care. You take these people as business, okay? Hawa sasa wachukue kama biashara.
The only thing I'm asking you ni a single vote. Then you're like, ah, I don't give a shit.
For me, I'll be like, man, I don't give a single shilling for what you're saying. For me, I will not, I will take these people like a business. So if I'm investing this 5 billion, I'm a 10 billion, I'm whatever amount, I might lose it or get it. So hii ni 50-50. Na tena another thing about not dealing with people, watu wakulangi wakiwa wamenyamaza.
When people are eating, they are talking.
Eh, wanatokea
And they told, waliambiwa za UDA vizuri, sisi hatuwapei kura. Mtupee do, but kura.
Waliwaambia hivyo?
Ako hata sai, sorry. If we can go back to the clips zenye zilikuwa zinaplayiwa before hizo kura zipigwe, ukiuliza msee wa Ol Kalou tu vizuri, "Are you going to vote for UDA?" Walikuwa like, "Nah, tunakula tu do, but we know where our votes are going." Like UDA no knew very well. So UDA ni kama ilikuwa inataka kutest hii, ilikuwa inataka kutest hii formula: if we give people money and they don't want us, are they really going to vote for us or not? So UDA mahali itaenda kuspend their money now come 2027 itakuwa ile mahali wasana wako 50-50, wazee hawaongei. So nyinyi mkitaka kula pesa ya UDA, acha niwaibie siri. If you want to eat pesa, kama unataka kula pesa ya UDA,
Eh, bana, that's bad. Bana, hiyo preaching Uongo bana.
acha ngoja niwaibie siri. Kama unataka kula pesa ya UDA come 2027, we jifanye uko 50-50. Wasee wa mlima, msifanye kichwa ngumu. Si mnajua mahali kura yenu inaenda? Kwa DCP, of course.
I'm here to contradict to counter that, bana.
Kwa DCP, of course.
Na mimi nawaambia tu vizuri. If you want peace,
Kwa United Opposition.
Tunaingia 2028 August. Inakuwa date 2.
Acha, Kura ni 2027.
Ah, yeah.
Acha kwanza niongee makuzo.
Already nishaingia 2027 na nikapita.
Acha niongee na makuzo. Si mnajua mahali kura yenu inaenda?
Ndanganya tu.
Kwa United Opposition. So nataka mjifanye mang'ombe, mjifanye mko 50-50, ni kama mnataka United, ni kama hamtaki. Ndio Ruto akuja spend pesa mzuri kwa Mount Kenya, ndio a win back. But you know where your heart are. Mkaushe roho kabisa kama Farao, mkule pesa ya Ruto, because if this man does not come back to the circulation, to the economy, how are we going to get this money?
Mimi naambia tu vizuri.
Una get? Juu sisi wase wa Eastern, wase wa huko Ukambani, si tuko 50-50. Na but tunajua where our vote is going. Lazima nini, kijana wetu aende na kura mahali ataenda hapo, hata akiingia kwa Ruto hamna bahati.
Mnaingia na yeye.
So muombe sana akue nini, akue leader wa United nini, whatever, United Opposition.
Me, I'd go contrary to what you have said.
Sasa sisi, acha niwaibie siri. Sisi tuko hapa, sisi tutamwagiwa pesa juu tuko 50-50, lazima tupewe pesa. Nimesikia by the way uja mahali mpiji nini Gachagua akisema Wakamba wako nini, wako UDA, but we are not. Hiyo ni propaganda.
Hiyo ni Propaganda.
Hiyo ni propaganda. Na we are not going to buy that. Sisi tuko 50-50. Si hatujui mahali tunaenda. As long as kijana wetu ajenda mahali. Si tuko tu. We are just floating in the air.
Lakini mi na imagine tu. No, unajua ako tuseme ni kale unasemanga ile like unachukua, sema ulikuwa na 10 bob. Ukasema acha nichukue 1 shilling. Acha nimpee huyu, haitaniuma. Like haitaniuma sana. Si ndio? No, No, the mega thing it's coming, si ndio?
Unaongelea betting. Yes.
Yenye itahitaji my 10 bob yote iende. Then I'll be like, hii pesa ikienda bana itaniuma. So
Unaongelea kandege. Ushaingia
relax, relax. Then so tufike hiyo time, that is ni next year, saa ile siasa imeshika kushika. Now you people mwambie akule pesa za Ruto, right? Okay, Ruto wewe wapee do. Then Ruto will be expecting you to kurudisha the mkono. Now here nimewapea what I have, all of it. So hapo nime include my whole me, the emotions, everything. So hapo mkinionyesha, mkinitania back, then I'll have to retaliate. Na the retaliation sidhani kaa inaweza kuwa mzuri. So mnyi mkikula, mkiambiwa mkule pesa, wewe kula pesa ile inaitwanga at your own risk. By the
Kula na ujanja. But okay, atajua aje nani alikula pesa yake na hakumpigia kura? Let us assume come 2027 we go to vote and we vote 15 million people, right?
Okay.
Then by all means Ruto akuja apate 6 million. Then the opponent apate 8 million. Hii ingine 1 million ikuwe spoiled. Atajuaje nani alimpigia na nani hakumpigia?
Atajua very easy.
How?
Tuseme the opponent ametoka kwa DCP, the Mlima people. So ni watu wagani, ni watu wepi wamepitisha the DCP guy other than the people from Mlima?
With their, no, with their thinking, let us go now to Ol Kalou. Now say enda Ol Kalou, just now pick for me three people wenye walipigia UDA na three wenye walipigia DCP. Can you do that?
Okay, ni ngumu, but so hapa hapa tunaongelelea Hapa tunaongelelea presidency.
Hakuna but, as long as Haiwezekani. Hii ni hakuna kitu inaitwa presidency. Listen to me. Listen very carefully. Vote, unaambiwa kura yako ni siri yako. Na ndio maana IEBC ina insist as much as it can, don't take a photo of your vote. Wewe piga kura yako, get out of the booth. Usipige picha ya hiyo nini, hiyo ballot paper.
Okay.
Because that one can incriminate you. No, ukishapiga kura yako, hata jirani yako ajui umepigia nani, hata watu wako wa nyumbani ajui umepigia nani. Do you know unaweza kuwa sasa una vie for MP na hata bibi yako akaweza kukupigia, ama hata watu wako wakaweza kukupigia.
Na utajua.
Wako like, "Huyu jamaa tumwamini vizuri." But ukipita wako like, "Eh, huyu jamaa alikuwa wetu." Na ukianguka pia atakuwa like, "Eh, huyu jamaa tulimsupport la ameanguka na kura eh."
Tulikuwa tunaona tu like
Sa, the only way utajua ni in case zipigwe zote.
Nilikuwa naona
Then mahali wanapiganga upate ni wewe ulipiga peke yako. Ama kupigwa mtu yoyote.
Ama wale watu wamechanganyikiwa ndo wamekupigia. Wenye hadi hawajui wanapiga.
But pia watu wa kwenu wanaweza sema zao zinaenda kwa spoiled. Wale maybe waliweka tick vibaya.
Lakini but not A good idea.
You cannot judge them.
Mimi bado nasema it's not a good idea.
Maybe it's a very good idea.
Imagine, hebu imagine hii kuna niliona mimi kusema now the situation on Ol Kalou, it's like venye unatumianga dem fare, then akufeel kukuja.
Dem unajua dem wenye umetumia fare.
Oh.
Unajua dem wenye
Yeah, kwani sijui watu nimepea do. Nimepea do watu wa Mlima.
Yes.
Na nikawaambia my manifesto.
But there are 5,000 people who voted.
Nikawaambia what I want from them.
There are 5,000 people who voted in Ol Kalou.
Very simple thing, kwenda Kutick.
Do you understand?
Kwenda tu kunirudisha, kunipea the two term.
I was say 5,000. Why are you taking the 5,000 people away?
Hey.
Kwani una assume hawa say 5,000 are you Ol Kalou? And they definitely voted for you. Why are you getting rid of them? These are all 5,000 people voted for you. Why are you focusing on these 36 wenye hawajakuvotia?
Then I think watatumia another tactic yenye sasa si so unaona mnaharibu saa the nini, the gig. Saa Ruto ako zile za, "Oh, sasa nyinyi kuwapea do hata hamwezi Sasa sitawapea do."
Ah, mwezi nipigia.
Sasa unaona umeharibu gig.
Ndio maana naambia makuzo wangu watu wa Mount Kenya. Nyinyi jifanyeni mko 50-50, but you know where your vote is going. Mkule pesa ya Ruto, tukule si wote at least. Tukikula huko kwetu msibaki na njaa. Kila mtu akule yake. Okay? But sasa mkijifanya ati hamtaki Ruto, mwambie kabisa, ataenda kuwaruka. Waseme hata acha niende kwa Mlembe. Niende kwa Mlembe niwapee do.
Nilikuwa na diehard mwingine wa Ruto bana akisema venye anapenda huyo msee, like anapenda, hey, that guy. Then I was like, but okay, she had a good reason.
For me I'm like it's not Ako na reason kwa nini anapenda Ruto, una get?
Yeah.
Na uko na reason yenye unamchukia.
Mimi simchukii.
If you hate.
I don't hate.
Sasa mimi nasema ni kama in a democracy, I have been saying this time and again. In a democracy hata mnaweza kuwa mko tu best friends. But mmoja ana support one side na another ana support the other side. There is no need at all 100% for you to hate your friend just because they are supporting one side and you are supporting the other. You can be friends and support different things.
Okay, ni ukweli.
You can be friends and believe in different gods. Ni kama si huwezi niambia huwezi kuwa rafiki na Muslim juu wewe ni Christian.
Hiyo nao ni ufala.
Una understand? So if I believe in Ruto na una believe in United Opposition, si kila mtu anajua kwa nini ana believe that. Una get? Because huwezi niambia United Opposition ndio iko 100% nini clean na Ruto ako 100% devil.
And now with the United Opposition, walikuwa na plan kuinua msee mmoja karibia elections, ndio?
Yes.
So the guy mwenye atainuliwa juu mi, okay, si ni watu wakubwa, si ndio? Unajua tukiwa shule tunasema si ni watu wakubwa, we call a spade a spade.
Si ni watu wazima.
Like ukiangalia the whole United Opposition na ukicompare na Ruto, tulianza na story ukisema kuna kukuwa na experience
na kuna kuwa na do.
Na kuna kukuwa na do. So nikiangalia the current president, akona experience, tumekaa na yeye for the last ni 4 years.
Since 2013 in fact, najua deputy president.
Akiwa Deputy. So ako na experience, anajua venye system run. Already so tushamzoea. Hadi ashatuzoea, ashazoea kupigiwa kelele, kupelekwa very
Makelele. Siaka siaka.
Siaka siaka. Eish. So na imagine saa mwenye ataingia, mwenye mnasema tuseme Nimesema Ruto sio two term, ni one term na atoke. Mwenye ataingia, like, I feel itakuwa very hard kuchange anything kwa hiyo system yenye iko sahi.
So for me, the only thing that I always say is the deep state si president. You know, the only way people can get change is electing reasonable MPs. Because MPs wako na power ya kunini, kutoa president, kumake favorable policies, kumake favorable laws, even to change vipenge zingine za constitution zenye hazi make sense.
Yeah, kumake laws.
Yenye mnasema constitution, let us respect constitution. MPs, even in one year, they can make sure that everyone in the country is following the constitution to the letter, to the last word yenye iliwekwa, and may God bless Kenya. You understand?
Uh-huh.
They can make sure. But when you just vote in an MP just because you don't like Ruto na amesimama na chama UDA, ama you don't like,
You see, ama unapatanga mi hadi ushangaa, like, ati juu my husband alikuwa, okay, juu my husband alikuwa na MP na amededi, ati sasa mi na take over.
Yes, you
It doesn't make sense, and I think that's why Ukambani sijui hakutaki kuwa na maendeleo.
Hata si Ukambani.
Nilikuwa naongea, nilikuwa na
Yeah, that is something that goes around.
Nilikuwa napigiwa story na msee mwingine, yeye anaishi Kiambu. So alikuwa ametravel Eastern. So ako like, "Damn, mnaishingi wapi nyinyi watu? Barabara hakuna, hakuna maji."
Hayo ni kiherehere.
Eh, si kiherehere.
There are some countries, even the most developed countries like the USA, there is this senator mwenye amepass juzi anaitwa sijui someone Graham. I think, you know, something like that. I will find that name. Amepass juzi. So after kupass, then the United nini Senate did not vote for another person. They just picked his sister achukue hiyo position yake aendelee. So politics, I feel, I was talking to someone jana nikimwambia we should have a demarcation where the politics should not touch. Kama vitu kama health, education, like zile vitu serious serious. Hadi vitu kama defense, politics should not. As much as nini, the president is the commander of the armed forces, but the political side of the president should not get Into the armed forces.
close to it.
Armed forces inafaa kurun independently, but when they need to attack another country, they need to consult with the president, but they should be independently running. Ni kama police. Sahi people cry a lot because they feel that the police take command from the president. For the police to go and attack people kwa maandamano,
Unasikia wametumwa.
Yes, unasikia ni president alitumana.
Kama Gachagua pia, like, pia yeye bana, nimesikia akisema ati alikuwa anasema ati kuna ilikuwa 56 women wenye alikuwa assaulted. So now the guy mwenye ako kwa nini, military, the Murkomen anaitwa Murkomen.
Murkomen. Yes.
Ako zile za now nataka utupe the identities or for the victims.
of the people
So niambia watawatoa wapi?
Okay, maybe they can be there, but does it mean that ni gava iliwa molest, iliwa maim ama iliwafanya Inaweza kuwa hata ni in the hullabaloo, in the chaotic scene, hata kuna msee tu mwingine amekuwa na njaa zake akaona, "Hey, kaka ni
Hata maybe ni Si ndio? Akaona hii ni chance. Chance only comes once.
Haka kakienda na niko sure tunaweza kelea gava. Hii ni mbaya.
So no, so pia juu ya politics na unaona take to advantage.
Ndio maana nasema politics kunafaa kuwa na some kind of Red line yenye politics hazifai kupita kushika vitu kama health, education.
boundaries.
Yani kunafaa kuwa na technocrats as much as the president you have to appoint the minister, but appoint the minister mwenye ni technocrat in that area. Huwezi enda kwa point msee mwenye amekuwa tu mkulima the rest of his life akuwe minister of health. Anajua, What does they know about health?
By the way.
You understand?
Yeah.
Huwezi enda kuchukua msee, how do I put it, msee amekuwa mwalimu for the rest of his life, umweke akuwe minister of defense, and what does they know about defense?
At
least pia msee mwenye anaweza understand what defense ni matters, ndio akikuja kwa advice as your advisor, because I tend to understand that the ministers ndio wana advise the president on what to do and how to do it. Ndio akikuja kwa advice akupe reasonable advice, advice yenye inaweza Kucarry, yenye yenye ina align na what they need to do.
Sure, sense. Yenye ina align na
Do you get it?
Yeah.
So as a president, you just don't take anyone. That's when nasema politics, Like ufai just kujaza shit with the people who support you.
Ama ile
Sometimes inafaa kutake some critic.
Ama ile story ya ati now this guy ame misbehave, so namtoa from akuwe CS wa education, amweka so ina how does it affect, inamu affect aje?
Yes. Like ume underperform in this, ni kupeleka kwingine.
Si umeni change tu.
So like msa hata hawezi feel ile risk ya ku lose the job.
Hawezi sikia kitu, hata sikia kitu.
Ni kama for instance sasa nimeona there is a very close ally wa the prime minister, alikuwa the chance, si the chancellor or the prime minister of the Germany, anaitwa sijui ni Merz, the closest ally wake. I think he's a gay man, he's married to another man, but he got a child in the US through the how women carry for another man, inaitangwaje, you carry child for another person. So alibebewa mtoto, akapata mtoto.
Sure.
So when the people in the right, naitwa the right nini, the rights in the Germany, nakuwa on the left and the rights. So I was in this political side walikuwa like, okay, you do not fit to be in our coalition. So akaresign, hata hakuambiwa ati atoke na hakuhamishwa ati juu umepata hiyo umekuwa close friend yangu, acha nikutafutie kana another department, nenda ujifiche huko.
Na akaresign. Yeah, that's in Germany bana. Not hey.
Ah, ali resign.
Akaresign tu na akaondoka.
The same na prime minister wa nini wa UK, the Keir Starmer. Si ametoka tu juzi akachia huyu jamaa anaitwa sijui anaitwa Brahman. Huyu jamaa asha take over, is going to become the prime minister of the UK from Monday. So you see, but in Kenya we do not do that. Wewe unaenda una mess in your own ministry, but now badala ya kukufuta, because you cannot resign of course.
Na kutoa.
So unatolewa hapo, unaambiwa so imekuwa hii imekuwa moto, kuna ingine hapa inakuwa polite sana, watu waongeangi sana.
Hii imekuwa moto. Acha nikutafutie, acha nikutafutie.
Ni kama unatolewa kwa Minister of Health because wewe unapiga kelele sana, kuna SHA, a lot of things, people are dying because of Ebola.
Unapelekwa kwa agriculture.
Ah, ingawa pia ni kumoto, si usichukulie. Unapelekwa kwa hii ya nini ya gender sijui na whatever, because hiyo kwa piga kelele culture.
Kama watu hawajachanuka sana about the matters.
People don't care about culture bwana. Sasa hii people are detaching from culture, but because kuna hiyo ministry, wacha tukuweke huko wewe enjoy. Utunyamazie hata watu waje kupigia makelele, wache kulia kila siku.
Ukulie chini ya lakini that's why tutabakia tukua to third world, like I don't know.
Wache kunichosha. We should at least
Then ulikuwa unasema huo msee wa Kiambu ni kiherehere tu akona, but ukiangalia in real sense, Eastern tuko like tuko nyuma sana, like
ah, jamani, but in real sense Eastern region we are really tumekuwa pocketed sana na kijana yetu Kalonzo anafaa kuwa akiwhipa nini hawa wake, acha kuogopa.
hata political wise. Then hata ukiangalia wale wasiochaguliwa huko, you're like this guy, the guy alikuwa in previous term, hakufanya kitu ya maana, then another mnakuja mnamwongezea 5 years, you're like it doesn't make any sense.
Ona, I think that's something that affects us a lot. We need to change.
Ama watu tuna lack now people are voting like ama nini will happen by the
Was a Western at least tuanze kuchangamka, but I feel the current Kenya that we are in, we understand a lot of things. These people are not going to take us for a ride for a very long time.
Yeah, I think now kuna hiyo, yeah, kuna hiyo awakening at least in,
Wataenda kutolewa. Wasi si wanaamka amka na people are understanding, are learning a lot of things. So leaders wetu wa Eastern, mchunge sana.
But you know they are inaitangwa what, ile 40 days of mwizi haendi bana.
Eh, za zishafika, tunaanza kuwashika red handed.
Africa.
We are going to punish you for who you are. So hiyo inafaa kuwa. Now talking about Ebola na the Minister of Health, nimeona hiyo the quarantine ilisimamishwa, but apparently there are people from the US wenye alikuwa ameshikwa na Ebola huko Congo, US ikawakataa.
Nikakatoka flight
Apparently kwanza alisukuma Germany, Germany kaa iliwakataa, but silent wakakuja quarantine Kenya.
nikawa Kenya, kadropiwa Kenya.
So do we say that hiyo quarantine ilikuwa imeshajengwa ama ni mahali alikuwa amefikisha anaweka kwa hizo unfinished quarantines?
What do you think by the
For me I would think this is the inaitwa the last resolve, because the first thing that they thought about it was home ile time walijiona na ugonjwa, but no, home refused them. Then home recommended them to another place which is better than Kenya, that is Germany. Maybe Germany wakaona this too risk, but wakaona sasa the last resort that we have ni Kenya manzi, wacha tuende hapo kitambo wananchi wapige pige makelele kitambo ilipuke, atakuwa amehudumiwa kidogo, So we can know how to contain them.
In Kenya.
Hata wakikuja US, we will know how to handle them.
Haitakuwa that,
Haitakuwa so severe. I don't know. I would take it like that, but also I would be very worried to know that we are juggling ama we are playing with Kenyan lives just because of some few shillings that were passed.
Imagine.
That is come if it was a paid gig for some people to benefit, then you put risk to risk, ama you put at risk the lives of so many Kenyans. That would be so sad, would make me so sad as a Kenyan.
But hiyo naona hiyo hata nini haina difference na ile unapatanga unapewa tenda ya ku nawe ni politician, so unapewa tenda ya kutengeneza hosi. Tuseme hiyo kwa certain county na hiyo county ina hosi poa. So unapewa hiyo tenda, then you are like, now juu mi nataka kubenefit from this, so sitawatengenezea hosi ati ya maana, tengenezea tu hosi ile ya nitoa hiyo 10 konda.
Ndatengeneza tu mjengo, muone mjengo nje, but ndani there is nothing I'm going to put inside.
Muone tu mjengo, but then ukule do. Sasa iko na difference gani na hiyo? Si umekula do, so umerisk maisha people from that county, umebeba hiyo guilt yote, like you're like now mtu akikufa juu hajapata ile care alikuwa apate kwa hosi, sio that kasi inakuja kwako ama how does it happen?
For me, what I would feel, huyu jamaa amepewa tenda ni individual, hakuna mtu alimchagua. But also anasababisha hii quarantine ijengwe. There are people who have been entrusted into that position by the people. So like there are like some other people who are trusting in you so much that they want that quarantine to be there.
Okay, sure, yeah.
But huyu jamaa wa tenda tunaera we can de-whip him. Naweza mpiga mbaya mbovu, yaani mpeleke hadi kwa koti. But wewe uko na protection ya some people when they are talking for you.
So
As long as there are a lot of people are talking against you, there are people are supporting you. So jamaa wa tenda, they are all killers, of course. Na huyu jamaa amekula hadi nini tenda ya gas ya ama oxygen is killing the same number of people as huyu jamaa amekubali ikuje. So all of them are guilty at the same time. But huyu jamaa wa tenda, there are some a very easy way, faster way of nini incriminating them and punishing them for that. But this political person ako politically protected somehow, not 100%, but somehow politically protected because of the people are behind those people.
Somehow, yeah. And take advantage. But these people take advantage, bwana.
I think they should at some point they should be punished for what they do to the people, and because it's not a very good thing. Yes, I think that's so much about it. Otherwise, you'll meet tomorrow to ongea about other things. Yes, I think that is so much about what we had for today for the news, from Ol Kalou to Mugure taking the lives of his people na sasa ndio amesentensiwa to life sentence, then to Ebola being imported into Kenya. Yes, that's so much about it. Tomorrow we'll touch a little bit about the hacking of State House.
By the Na mushene iko kwa wingi.
Of course, mmesikia hiyo. Iko kwa wingi. I hope you keep watching our videos manze, na muendelee kusubscribe. Tutawaletea mingi. There are a lot of things that are on the On the air.
On the hair.
Yes, na you will make sure mmebambika, mtaiboeka.
That's what we do. Kwani si you do?
Kwani si do?
Si do, Hatutaiwabo.
I see hatujaiwabo.
So keep
Yes. Kwani si tushaiwabo?
Aya, hatuwezi wabo.
Yes.
They can, wanaweza sema hapo ama tushaiwabo.
Yeah, mnaweza tuambia.
Wabo, so
Yes. Otherwise, see you tomorrow.
see you on the next episode.
Yes.
Definitely.